Al Amnu TV.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, karibu kwenye kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe. Al Amnu TV imewaandalia kipindi cha Uliza ili uweze kujibiwa kwenye masala ya dini yako pia na masala ya kidunia. Naam, tutakuwa tunaalika baadhi ya mashehe. Leo tuko na mgeni wetu ambaye mtamuona hapo inshallah. Ningelimkaribisha mgeni wetu ili aweze kujitambulisha.
Mimi ni Sheikh Nyange Khamissi, imamu ratib, imamu raisi katika msikiti wa barabara 24 namba 28.
Naam, kama mlivyosikia shekhe amejitambulisha na imani mpaka sasa mmemtambua mgeni ambaye tuko naye. Tutakuwa na maswali kama manne ili tuweze kupata jawabu kwa shekhe wetu. Naam. Twende moja kwa moja kunako swali la kwanza. Tungependa mtufate kwa umakini ili uweze kupata faida. Naam, swala la kwanza. Naam, mtu anauliza, je, ukikutana kimwili na mme wako usiku wa Ramadhani ukapitiwa na usingizi mpaka asubuhi, inajuzu kujitaharisha hizo saa umeamkia ili uswaumu, wa imma utalipa swahumu ya siku hiyo? Naam, karibu Sheikh.
Naam, kuhusu hilo swali, kwanza, jambo la kwanza ifahamike kuwa masala ya jimaa mke na mme katika usiku wa mwezi wa Ramadhani hii inajuzu, wala hakuna khilafa, kwa dalili ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni halali enyi waumini katika usiku wa mwezi wa Ramadhani kukutana na wake zenu kimwili. Kwa hiyo hili ni halali. Lakini je, ikitokea mkafanya tendo la ndoa kabla ya adhana ya kwanza, kabla ya adhana ya pili haijatolewa, adhana ya kwanza inatufahamisha tule daku, kwa sababu wakati mzuri wa kula daku ni ile adhana ya kwanza, na ndio lengo lake. Kwa hiyo kabla ya adhana ya pili mmepitiwa na usingizi wewe na mmeo mpaka saa 12 za asubuhi, sala imekupiteni, mko na janaba. Jambo la kwanza ambalo mnapaswa kutekeleza, kwanza kuleni kogeni, kwanza kogeni. Baada ya kuoga nyote wawili msali suna ya kablia, khairu minad dunya wa ma fiha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. La kufuatia msali salati subuh. Baada ya hapo mko huru, saumu yenu sawasawa, nyie na wale ambao wamesali msikitini hakuna tofauti, kwa sababu kama mmechelewa salatul jamaa ni kwa ajili ya usingizi. Na anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilipokelewa na bwana wetu sahaba wetu kipenzi wetu Anas ibn Malik, anasema radhiallahu anhu, man nama ani salat au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha la kafarata laha illa dhalika. Mtu ikiwa kama kalala usingizi, sala imempita au kaisahau, basi aisali papo hapo anapoamka, anapoikumbuka. Anapokumbuka katoka usingizini, pale pale aharakishe aisali, na hii ndio kafara yake. Bimaana wewe na yule ambaye kasalia msikitini na wewe umechelewa sala kwa sababu ya usingizi, ujira wenu sawa sawa, wala hakuna tofauti. Hii ni riwaya ya Imam Bukhari. Ama riwaya ya Imam Muslim anasema yeye mapokezi yake, manasi ya salati, mwenye anasahau sala au nama anha au akilala usingizi umempeleka kusali, fakafaratuha idha an yusalliha idha dhakara, kafara yake aisali wakati atakapokumbuka. Na anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ya tatu kuonesha kama hamna makosa, innahu Laisa fi naum tafrit, inama tafrit fil yaqidh. Anasema mtu akilala sio mukasiri, sio amefanya uvivu au anapata madhambi, ana taksiri, hapana. Lakini taksiri iko kwenye mtu sala na kupita, haulali, hauna udhuru wowote ule, uko kwenye upuuzi labda wa michezo. Kwa hiyo hakuna tatizo hata lolote lile. Kama usingizi umekuchukua, hauna madhambi, hauna madhambi, ni usingizi, ni usingizi ndio umekupeleka. Lakini kama mu'min, hawili wewe na mkeo, hawila nyewe pamoja na mkeo, antashtari saati munabbiha, mnunue saa hii ya kuzindua mtu, orlosh, iwe inawashtua katika usingizi, ili hili tendo la kuamka asubuhi katika mwezi wa Ramadhani si vizuri. Chu sala asili yake ni sala kwa wakati wake, ili mfunge vizuri na mfuzu na malipo ya hapa duniani na kesho akhera. Naam.
Naam, vipi shekhe, na swaumu yake inaswi au la?
Naam. Ama kuhusu upande wa saum, maadamu umeamka asubuhi kwa ajili ya usingizi umepitiwa, somu yako sahihi kabisa, somu yako sahihi, kwa sababu Muislamu akiamka asubuhi na janaba haimzuii kufunga, maadamu janaba ilipatikana kwa wakati sahihi, wakati wa usiku. Kwa hiyo ni yeye atakimbilia tu kukoga na kujitoharisha na kusali na kisha atafunga kama kawaida. Daku hatokula kwa sababu kaamka asubuhi, lakini malipo yake na yule ambaye kasalia msikitini hakuna tofauti, ni sawa sawa. Na upande wa somo yake ni sahihi, wala hakuna dosari.
Naam, kama mlivyosikia swali la kwanza shekhe alivyolijibu, na imani amelijibu kwa kina sana na limefahamika zaidi. Wa ima twende kunako swala la pili. Swala la pili linazungumzia kwamba, swali la pili linakuja, je, mke anapaswa apewe mshahara kila mwisho wa mwezi kwa kazi za nyumbani au vipi? Yaani dini inazungumziaje kunako swala hili, mwanamke kufanya kazi?
Kuhusu mkewe kukutumikia wewe mmewe eti umpe mshahara, hili katika dini hamna, kwa sababu mke na mme ni kitu kimoja, na hii mali ya mme au kazi za mme wote wawili zinawahudumia, na wote wawili mke na mme wananufaika. Kwa dalili katika tarehe yetu ya Kiislamu, Bi Asma bint Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mama yake Kutaiba bintu Abdul Uzza. Huyu Asma radhiyallahu anha alikuwa na kaka yake kwa mama yake, huyu Kutaiba binti Abdul Uzza Abdurrahmani, ndio wanachangia baba na mama. Kisha akaolewa na bwana wetu Sahabi Jalil ambaye ni ahadu mubashirina bil janna, katika wale ambao walibashiriwa pepo na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa hai, wale ashara mubashirina bil janna wanaeleweka na kila talibul ilm. Yeye alikuwa anatoka anaenda kulisha farasi ya mume wake majani kila siku, wala hakudai mshahara, kwa sababu kudai mshahara ni kuvunja mapenzi kati ya mke na mme. Hali hile farasi ni kama ndio kitega uchumi chao. Kwa hiyo mwanamke kumwomba mmewe mshahara wa kazi anayomfanyia, hili katika dini halifai. Labda kama mme atamzawadia bitibil khatir, kwa moyo wake mkunjufu, ni mke wangu anamuuzia kitu kama zawadi. Juu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tahadu tahabu, pia ni zawadi sana sana, mke na mme mtapendana. Lakini kumlazimisha mme eti kuna mshahara fulani ukifanya kazi za nyumbani, hili katika dini hamna. Na huyu Asma ni mwanamama radhiallahu anha, anajulikana kitarehe, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu sana. Ndio alimzaa Zubair, alimzaa Abdullah bin Zubair, anaeleweka huyu Abdullah bin Zubair, na yeye akamzaa Urwa bin Zubair ambaye alikatwa mguu akiwa Sham. Ni mjukuu wa Asma huyu Urwa bin Zubair, alikatwa mguu kwa ugonjwa uliomfikia kwenye mguu, akaambiwa anywe pombe wamkate mguu muskid, lakini alisema hakuna mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu anaweza kupoteza akili yake kwa ajili ya pombe. Tizama imani za watu kama hawa.
Alikataa, akasema wamwache asali rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili akamwambia wamkate mguu, wakamkata mguu na wala kupiga mayowe, lam yainu abadan, kwa sababu ni mtu alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na ni mfano mwema katika kusubiri. Huyu Asma ingelikuwa inajuzu kumwomba mume wake, na hali ya kwa kila siku anakwenda kulisha farasi majani, ilikuwa alipwe, lakini ili haliko. Na kisa cha pili ambacho kiko wazi ni cha Sayyidatu Nisai Ahli Jana, ni bibi au bibi wa wanawake wa peponi wote, naye si mwingine ni mtoto wa kiongozi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima binti Muhammad radhiallahu anha, ambaye alikuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anatumika na raha, kitu cha kusaga ngano kinamfanya mikono kuwa migumu, ampatie kijakazi baba yake, ampatie kijakazi wa kumhudumia, au Ali amletee mtumishi radhiallahu anhu. Lakini sikilizeni majibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Sayyidina Ali yeye mwenyewe anasema anna Fatimata alayha salam ishtakat ma talka min arraha, anda kumshtakia baba yake kwa yale ambayo anayapata, malalamiko yake juu ya ile raha, kuzungusha kile kinini, kile kisani ni kijiwe kwa kusaga ngano. Mima tathan fabalagha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, baada ya kupata hizo habari kupitia kwa mke wake Bi Aisha radhiallahu anha, akamwelekea nani mwanaye Fatima kwake, akakuta wamelala mke na mme, akapiga hodi, akafungua, akawambia ala adullukuma ala khairi mimma sa'altumahu, je, ewe Fatima na mme wako Ali radhiallahu anhuma jamia, nikuonesheni jambo lizuri kuliko kuwapatieni mtumishi wa kutumikia wewe binti yangu, na ndio binti kipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho mkikifanya kina kheri zaidi ya mtumishi. Akawambia tusabbihahu, mumtukuze Mwenyezi Mungu kabla ya kulala 33 mara 33, watuhamidahu, na mumhimidi Mwenyezi Mungu mara 33 kabla mjalala, watukabirahu, na mumkabiri Mwenyezi Mungu Allahu Akbar mara 34. Mkifanya haya inashinda kuwa na mtumishi. Hakumwambia Saidina Ali eti mweke mwanangu binti yangu mtumishi, hapana. Kumbe kama tatia mtumishi kwa moyo wake mwenyewe sawa, ila kusiti mwanamke amlazimishe mmeo atie mtumishi, hili ni kosa katika dini, ni kosa. Labda patokee idha tara shay'an, mke kapata maradhi kapooza, hapo ni lazima kama una uwezo mtilie mtumishi, itakuwa ni vizuri. Lakini wakina mama wako pale kwa kuhudumia nani? Watumishi. Na ndio maana Qur'ani hadithi inasema huna awanun alaik, wake zenu ni asirati, ni kama wafungwa kwenu kwa kuwahudumia nyinyi. Kumbe nyinyi ndio muwahudumie sasa, kuwavika, kuwalisha, kuwapa maskan, kuwatibisha. Ni hayo. Kwa hiyo mwanamama hastahiki kumwomba mmewe mshahara kwa kazi anayoifanya, labda mme ampe bitibil khatir, kwa moyo mkunjufu, bila kulazimishwa na yeye. Akifanya hivyo hakuna ubaya kumtilia mtumishi. Wallahu a'lam.
Naam, kama mlivyosikiliza jawabu la swali la pili liko wazi kabisa kwamba kwa wanawake haijuzu kuwapa hiyo pesa kama ni malipo ya kazi ambazo wanazifanya nyumbani. Waima twende kunako swali la tatu linavyozungumziwa. Swali la tatu linasema hivi: ni binti ambaye yupo nyumbani, sawa. Katika ile hali ya nyumbani kuna pakaingia Ramadhani. Palipoingia Ramadhani akakuwa amepitwa, amefunga Ramadhani 15, zingine 15 zikampita kwa sababu za kisheria, yani ameumwa mpaka Ramadhani 15 zikampita kwa udhuru.
Naam. Yani kwa udhuru makbul.
Naam. Baada ya hapo pakatokea, yani ikafikia wakati wa Shawwal akawa ameolewa, sawa. Baada ya kuolewa akashika ujauzito. Unajua hali ya mwanamke akiwa mjamzito kuna wakati kufunga inakuwa vigumu kwake. Imefikia ingine Ramadhani hajafunga, hajalipa zile 15 ambazo kufunga Ramadhani inayokwisha. Zikakuwa yani Ramadhani yote hakuifunga. Sawa? Tukijumlisha zinakuwa ni saumu 45. Katika hizi saumu 45 amelipa saumu 40. Kwa hiyo bado 5 hazilipe. Kwa hiyo vipi Vipi kuhusikana na hapa, yeye mpaka sasa hajazilipa. Je, kulipa kwake alipe zile swaumu ima atoe fidia, yani atoe kibaba?
Naam, kuhusu hilo swali, ikiwa kama mwanamama ana deni ya saumu, kwanza alikuwa na udhuru, alhamil akiwa ni mja mzito, lugha ya Kiarabu kisema alhamil, kila sifa ambayo inamhusu mwanamke haina haja, yajuzu antuanithu au antudhakiru. Unaweza ukatumia neno kuitia kwenye maskile, kwenye kiume au kike, kwa sababu mwenye kubeba mimba ni mwanamke. Ni kama alhaid, hauta si mpaka useme alhaid, alhaid tu, unasema tu alhaid, juu ni sifa iko kwa mwanamke peke yake. Kwa hiyo huyu mwanamama akiwa na ujauzito au akiwa murdhia, ananyonyesha, kama anahofia mwili wake, itambidi asubiri, atalipa baada ya kuzaa madamu. Ila kama anahofia kile chenye kiko tumboni mwake, sio yeye. Kuna namna mbili hapa ya majibu. Kuna mwanamama hahofii, hajihofii yeye, anahofia mimba yake. Kwa huyu kama hafungi atalipa baada ya nini? Ya kujifungua. Lakini kama anahofia kile cha tumboni mwake, juu hiki hakikutani na yeye, ni kiko tumboni mwake, sio yeye, hapa baada ya kujifungua atalipa zile siku na atalisisha maskini hii nini, maskini kilo na nusu kwa zile siku ambazo alikula mchana. Sasa tunakuja kwa huyu mwanamama, yeye ana deni la siku 5 na tunakimbilia Ramadhani kwa huyu hivi sasa. Kama alikuwa anafunga Shaabani, funga Shaabani ni tatawu, ni funga ya suna, ama qadhaa Ramadhani ni wajibu. Kama hivi haumwi, kama si mgonjwa, yuko sawasawa, basi alipe Ramadhani, alipe hizi siku 5 zimekazobaki za Ramadhani, kisha funga 40. Ama tukiingia hii Ramadhani na hakuna udhuru tena wote ule, baada ya Ramadhani atafanya qadhaa, atalipa na atalishiza maskini hizi siku 5, kila siku kilo moja na nusu, kilo moja unusu, mfano ya mchele wa Tanzania anagawia maskini, ndio taratibu. Ama kama tangia Shawali ugonjwa uliendelea mpaka hivi anaumwa, tukiingia Ramadhani hatoi vibaba, halipi hizo kilo za mchele, ata nini hii, atalipa tu zile siku zake 5 basi, kwa sababu udhuru uliendelea. Na hii dini yetu kama mnavyojua, Allah anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina ma la taqata lana bi. Hapa hana huyo uwezo, maradhi yamemshinda nguvu. Unaona, maradhi yamemshinda nguvu. Kwa hiyo hapa yuko na haki. Ramadhani kiingia na miezi yote alikuwa anaumwa, hakuna ubaya wote ule, atalipa zile siku zake. Ila kama amepona yuko sawa sawa, leo tuna siku nyingi zimebakia, alipe kwanza hizo siku 5, asitishe. Hata kama ingelikuwa ni funga ya ayamil bidh angeacha, juu funga Ramadhani hivi sasa siku zinakuwa ndogo, au kuanzia tarehe 25 zikibaki siku 5 basi ni lazima hapo sasa ni wajibu, lazima azilipe kwanza. Funga zote ni kusimamisha zote, hakuna za funga za yaumul ithnain au yaumul khamis, hakuna. Zikibaki siku 5 zinakubaliana hizi siku 5, hapo ni kulipa kadhaa Ramadhani.
Naam, kama vile mlivyosikia swali la tatu shekhe akilijibu. Alhamdulillah, kwa kweli shekhe anajibu vizuri kiufasaha, bimana na imani hata wapenzi watazamaji wanafaidika kwa mengi. Waima na muulizaji anasema utaogaje miogo miwili, yani muogo wa janaba na hedhi imetokea kwa pamoja, itakuwaje shekhe?
Ikiwa mwanamama kakutana na mmewe mathalan usiku, baada ya kukutana na mmewe papo hapo na hedhi kaingia, muogo mmoja unatosha vyote viwili kwa pamoja, kwa lugha nyepesi. Hata ngoja kukoga kwanza, hii ni janaba na hii ni hapana. Ye ni nia, inamal amali biniyati. Yeye anatia tu hii nia yangu ni ya kukoga janaba na hedhi. Unaona, atakoga muogo mmoja. Na janaba inakoga vipi? Kwanza ananuia moyoni mwake. Ania mahalu Qalbi, nia ni moyoni, sio nawaitu rafil janaba, hapana. Haya anayanuia moyoni mwake. Talafudhu biha bid'a, haifai katika dini wala haikupokelewa hivyo ani salafi. Kwa hiyo baada ya kutia nia na bismillahi, anakosha mikono yake mara tatu. Kama kuna bomba pale udusha, ananawa mikono yake mara tatu, kisha anakosha. Ndio huyo ni muogo wa sunna, na ukikoga kisuna unakuwa umefaulu. Anakosha mikono yake, kisha anakosha utupu wake nyuma na mbele. Akimaliza hapo tena anakosha mikono yake, kisha anatawadha. Anatawadha kama anataka kusali, kisha anaacha miguu yake. Na kwenye riwaya nyingine na miguu yake anaisafisha. Baada ya hapo anachukua maji anajimwagia kichwani mara tatu, ili maji yaingie kwenye usuli shari, yafike kwenye ngozi. Sana sana wanawake wenye kuna dhawafi. Naam. Wa yukhalilu usula shari ra'sihi bilma thumma yaghsilu thalatha, kisha anachukua maji anatia kichwani, anaingiza maji mpaka kwenye asili, kwenye ngozi ya kichwa. Ukishafanya hivyo basi yaghsilu jamii badan, anakosha mwili wake mzima. Mubtadian bijanibil ayman, anaanza kwanza upande wa kuume, bimaana kichwa kiko hivi, anajimwagia upande wa kuume kwanza, ndio kisuna, ni kisuna. Kisha upande wa kusoto, thumma yuamimil ma, kisha anajaza mali, anajaza mwili wake mzima maji, kama ni kwenye dushi anakuwa kisha koga janaba. Huu ndio utaratibu wa suna. Na mtu akikoga janaba kisuna, kwanza yuko na malipo ya itibaa, bimaana kamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ujira wa itibaa, kumfuata mtume katika ibada. Sallu kama raaitumuni usalli, tusali kama gisi anavyosali yeye, kumbe na tukoge kama gisi anavyokoga yeye. Lakini ikiwa kama mtu ataamua kukoga tu, anachukua maji anatia kinywani kwenye mapua, anakosha utupu wake, kisha anajimwagia maji mara moja mwili mzima, kama kwenye mto anaingia au kwenye bomba anakaa chini anajimwagia maji, yanaenea mwili mzima, inatosha. Lakini yule aliyekoga kisuna, kama tumekavyozungumza, anapata ujira mkubwa kulikoni huyu anayekoga kikawaida. Hakuna suna kubwa kama suna ya itibaa, na ndio ubora, na ndio ubora. Kwa hiyo tukikoga tukoge kisuna, ndio ubora, ili tupate ujira wa kumwiga Bwana Mtume, juu ni amri ya Mwenyezi Mungu, wala kumfi rasulillahi uswatun hasana. Tutizame mfano mwema kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ala tujalie tuwe miongoni mwa wenye wanasikia maneno na fuata yaliyokuwa mazuri. Naam.
Hili ndilo lilokuwa swali la mwisho katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kwenye Al Amnu TV. Shekhe, tunashukuru sana kwa kuitika mwaliko. Kwanza Allah akuhifadhi na akulipe kheri na akupe afya njema shekhe wangu. Tungependa kushukuru pia wale waliotufuatilia kwenye Al Amnu TV, karibuni. Na ningependa nikukaribishe tena kwa mara nyingine shekhe, kama labda kuna nyingine nyongezo unaweza ukajazia.
Naam, nashukuru tena kunirejeshea mic. Ninasema kweli na mimi nashukuru kwa sababu Muislamu akiombea dua na wewe muombee dua ndugu yako. Kwa kweli nashukuru sana na naiombea Amnu TV, Allah aisogee aipeleke mbele, kwa sababu hiki kipindi cha kuleta fatwa na maswali kitanufaisha Waislamu wote, na naomba mashehe wengine wakialikwa kuja kutoa fatwa na kujibu maswala ili Waislamu wanufaike. Amnu TV iko wazi, iko mikono meupe kupokea kila shekhe ili anufaishe Waislamu. Kwa hiyo nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atakulipeni Amnu TV, na wale waliofuata hiki kipindi, ala ajalie tumeka hiyo yazungumza yawe na manufaa kwao, wao wamenufaika kuhusu hakamu za dini yao. Ni haya. Kwa hiyo inasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, na imani hapa ndo mwisho wa kipindi hichi chetu cha leo cha Uliza Ujibiwe kwenye TV yetu ya Al Amnu TV. Naam, ukitaka kutupata zaidi ima kuuliza maswali yako, karibu kwenye ukurasa wetu wa Facebook utatupata Al Amnu TV, ukurasa wetu wa Instagram, ukurasa wetu wa YouTube Al Amnu TV. Unaweza kuuliza hata swali lako ili uweze kujibiwa na mashehe tofauti. Karibu. Na mpenzi mtazamaji, na kipindi chetu kinapitikana kwenye channel yetu ya Al Amnu TV Ijumaa kwa Ijumaa.
Ima kwa mawasiliano zaidi tutafute kwa nambari ya 61 60 71 77. Karibu Al Amnu TV, tupo hewani.
Al Amnu TV.